Mtazamaji, tumepata nafasi ya kuzungumza na Mama Kimbo katika ubora wake kabisa. Mama, hongera, umependeza sana.
Asante, na uzuri unachangia.
Kabisa kabisa.
Mimi si mzuri bwana au mbaya mimi?
Umetisha mama.
Umeona eh?
Hebu tuambie kwanza siri.
Asili ni vipodozi vya asili. Mimi nina product ya asili ambayo ni scrub. Kwa hiyo mimi huwaga na scrub uso wangu usiku na napaka scrub yangu nalala nayo, asubuhi natoa, baada ya hapo napaka tu sunscreen nikitoka mchana ili ngozi yangu isiungue na jua. Basi.
Mambo safi kabisa, mpaka ngozi kama ya kichanga hivi.
Ehe, lazima mtu ujipende of course, au sio? Kama unapata riziki kidogo jipende. Alafu sasa ukizingatia mimi nafanya vipodozi, lazima kwanza watu waone mfano kutoka kwangu ili ndio waweze kununua.
Safi kabisa. Umekuja kushiriki kwenye siku hii ya Malkia wa Nguvu. Hii tukio ina tafsiri gani kwenu wanawake?
Hili tukio ni zuri. Ni zuri sana. Kwa sababu kwanza mimi ndio mara ya kwanza nimeshiriki mwaka huu, nimepata mwaliko, nashukuru Clouds FM wamenialika. Kwa hiyo nimekuja hapa nimeshuhudia, lakini vitu nilivyokutana navyo huko ndani, nimeondoka hapa na taswira nyingine kabisa. Kwa sababu mwanamke anakuambia kabisa anamiliki bilioni 100. Yani kanivuruga. Yani sio kanivuruga kama namuonea wivu, hapana, kanivuruga kama na mimi nikapambane kwenye hii product yangu ya asili, nikaipambanie ifike mbali mbali mbali. Yani mpaka na mimi siku moja ningesimama kwenye Malkia wa Nguvu, niwe na mimi na bilioni 10, 20, 30, na mimi niwe malkia wa nguvu wa ukweli.
Kwa hiyo umo ndani, yani umesisimkwa kabisa.
Sana. Yani kwa kweli nimependa kwa sababu hata mama malkia wao wa nguvu waliowachagua walikuwa wana deserve. Kwa sababu kila aliyekwenda pale alikuwa na kitu anacho.
Hakuna mafundo mafundo.
Hakuna mafundo mafundo la hakuna mchongo. Yani mimi mwenyewe nimeridhika na wao wenyewe wameniinspire kwa kweli. Yani kwa kweli nimejifariji, nimejisikia vizuri na nimepata nguvu ya kufanya kazi kwa bidii.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu kuona mwanamke mwenzangu anamiliki bilioni 100. Yani hicho kitu kimenivuruga. Kimenivuruga.
Una hamu.
Yani nakwambia hivi, nikitoka hapa nenda kulala usiku, asubuhi niamke kwanza nijue naanzia wapi. Hata kama sitafika hizo 100 lakini at least robo robo, nusu nusu nifike. Inshallah.
Inawezekana.
Inawezekana inshallah. Kwa nini hawezi sisi tushindwe? Tutaweza inshallah. Kila kitu ni kumtanguliza Mungu mbele. Ukimtanguliza Mungu mbele utafanikiwa.
Mama Kimbo, unafanya vizuri sana kwenye tamthilia. Watu wanakufuatilia, wanapenda sana kile ambacho unakifanya. Umeshawahi kupata pengine kuitwa na tamthilia nyingine za pembeni, kwa mfano kama Jua Kali, kina Lamata, ushawahi kutafuta kusema hebu njoo huku, na ikitokea unaweza ukaenda?
Lamata mimi hajanitafuta, lakini zipo tamthilia nyingine mule mule DSTV zimeshanifuata, na zipo nyingine huku ambako niko mimi Azam pia wameshanitafuta wengi tu. Yaani na maproducer kama 5 au 6 ambao wameshanitafuta, isipokuwa tumeshindwa na maflusi. Maflusi.
Dau limepanda sasa hivi.
Mama Kimbo brandi sasa hivi jamani. Mama Kimbo ile wa zamani sio sasa hivi. Mimi tayari sasa hivi nina kijiji changu nyuma, na sasa hivi wananisubiria kwa hamu, kijiji changu kinatamani kuniona nimerudi tena. Sasa narudi vipi? Na huyu ananirudisha ananirudishaje? Hapo ndio palipo hapa toshi. Lakini nipo kwenye kazi zangu, napenda sanaa yangu, ni kipaji changu, siwezi kuacha sanaa yangu, naipenda. Lakini atakapokuja mtu akifika hela ambayo mimi nimeridhika, tunafanya kazi, hakuna shida.
Tamthilia gani ambayo inakushawishi? Yani mtu anaweza akaja hata kama makubaliano yakaya mkasukumana sana ukasema naweza nikaingia, kwa saa ambazo zinafanya kazi sasa hivi.
Tamthilia zote ni nzuri, maproducer wote wako vizuri, isipokuwa tu wao wenyewe na mimi. Basi tukae mezani tukielewana, nafanya kazi tamthilia yoyote, lakini bora tu iwe na story nzuri na ile story iwe imenitaka mimi. Usinipeleke kwenye story ya mtu mwingine ukanieka mimi. Story mimi ikinitaka na nikiisoma nikiona inanitaka, nakaa nafanya kazi. Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba wewe unakurupuka tu, lazima tuangalie hata kama kuna pesa pia, lakini lazima story pia niione.
Pia nione, sababu sasa unanipa story mimi labda mwanzo wa sinema mpaka mwisho wa sinema siongei. Wakati mimi mwenyewe mdomo ndio silaha yangu. Sasa nitaiweza kuifanya hiyo kazi? Siwezi. Kwa hiyo lazima unipe character ambayo najua kabisa hii kwangu mimi itanipa mileage.
Lakini ukiangalia soko la tamthilia hapa sasa hivi linakita kweli, watu wanatengeneza pesa ama bado kuna namna tunatakiwa kuendelea kupambana?
Watu wanapata hela, wanapata hela. Kwa sababu hata mimi mwenyewe saluni ya Mama Kimbo bosi wangu alinilipa vizuri na bado nilikuwa sikuwa na jina hilo, lakini nashukuru alhamdulillah kanilipa vizuri. Kuna vitu ambavyo nimefanya kupitia hela saluni ya Mama Kimbo. Na siwezi kuacha kumshukuru yule kijana mwanangu Abdul Sanga. Lazima nimshukuru kwa sababu kanipa mafanikio makubwa, kanipa jina, kanipa na hela. Umenielewa? Kwa hiyo sasa mtu mwingine anataka kuja apite nyayo zile zile, aje anipe jina, anipe na hela.
Hapo nitafanya kazi. Sababu ule mcharuko si umeona kwenye Mama Kimbo ule.
Sio mchezo
Kama ingekuwa hakuna hela fikiri ningeufanya ule. Kwa hiyo kitu kizuri chochote kikitaka lazima ukigaramie.
kabisa kabisa. Jambo zuri sana. Kwa hiyo unapokuja kwenye tamthilia, sio jua kali, sio nani, wote wakileta makubaliano mkakaa vizuri ni sawa.
Tunafanya, mimi sina mkataba unaonibana sehemu yoyote. Mimi ni msanii huru. Sehemu yoyote nafanya kazi. Yeah, ni wewe mwenyewe tu makubali yangu na yangu mimi na wewe basi.
Okay. Sawa sawa. Hebu tuambie kidogo kuhusiana pia na watu wanatamani sana, wanaisubiri sana ndoa ya binti yako pamoja na BARNABA, na wamekuwa wakitaka kujua kila siku, maana yake wameshikamana. Mama mkwe, unaweza ukasemaje?
Sasa umechoka kuniuliza maswali eh? Umechoka kuuliza maswali eh? Au hata kupata vibao vyangu viwili kidogo ili uone raha eh?
Unajua mama, watu wanatamani sana.
Ushawahi kupigwa wewe na mwanamke? Ushawahi kupigwa? Ushawahi kupigwa na kuuliza?
Mama, watu wanauliza.
Hebu nijibu kwanza, ushawahi kupigwa na mwanamke?
Hapana.
Mimi nitakupiga kibao kimoja kitakatifu, kile kibao cha kelbu kile. Sitaki kabisa kuulizwa maswali ya BARNABA. BARNABA kamuulizeni mwenyewe maswali yake. Mimi sasa hivi niulizeni mimi kama mimi Mama Kimbo na mza sanaa yangu na kila kitu changu. Lakini habari za BARNABA sitaki. BARNABA ni mkwe wangu, dunia nzima sasa hivi inajua kama ni mkwe wangu. Kwa hiyo kingine tena kuulizwa sitaki. Subirini mtaona kila kitu. BARNABA ni msanii mkubwa, mimi ni msanii mkubwa. Kwa hiyo litakapotokea jambo lolote kuhusu BARNABA na mwanangu na mtajua tu. Lakini sasa hivi masuala ya BARNABA nimechoka kuulizwa. Nishatukanwa mwanga, nishatukanwa mchawi, na paa na ungo, nishayakubali matusi yote, nishayakubali. Hasa maswali tena ya BARNABA siyataki.
Mama, sijali kabisa. Tunaamini Mungu atawabariki familia yako na atawapa neema na mambo mazuri yatakuja, tutashuhudia wenyewe, wala tusiwe na maneno mengi.
Basi hapo tumekwenda sawa. Hapo utakuwa rafiki yangu, mwanangu nakupenda. Lakini kuleta habari za BARNABA tutavurugana sasa hivi hapa.
Kabisa. Kijana wako ambaye umefanya naye vizuri sana tamthilia ya Mama Kimbo, amekuwa akikimbiza sana na yeye pia kwa upande wake. Kwa ujumla ukiangalia namna ambavyo umetoka kwenye tamthilia ya Mama Kimbo na ile timu nzima, na ukiona, unaona tunaelekea wapi kama tamthilia za Kitanzania ama tasnia ya tamthilia kwa ujumla Tanzania, na vijana wale ambao mlikuwa nao mmetoka pamoja kwa pamoja?
Nafanya vizuri kijana wangu, sipo kwenye zahanati ya kijiji. Kuna tamthilia inaitwa Zahanati Kijiji ambayo inaruka Azam TV sasa hivi. Yuko kule na amebadilika. Sio yule kimbembe unayemjua kipindi kile wa kuchamba wa nini. Sasa hivi kabadilika kabisa. Kwa hiyo anakuja vizuri. Kwa hiyo atafanya vizuri. Mimi nashukuru Mungu kwamba namuona kabadilika na kafanya vizuri na washabiki wamempokea.
Mama Kimbo, tamthilia za kwenye mitandao ya kijamii hizi watu wanafanya kwenye YouTube, kwenye nini, ukitazama kwa mtazamo wako ushindani wa huku, unaona vijana wa huku mitandaoni pia wanaweza wakawatikisa kidogo
Hebu niache mimi.
au pagumu?
Sijui hata nikujibu nini hapo. Sina cha kujibu. Nacha tu tuiache, tufunike kombe mwanaharamu apite.
Kwa sasa hivi wimbo gani ambao unausikiliza na unaupenda sana kwenye game ya Bongo Flava kwa vijana?
Mimi napenda mwimbo wa Marry Me, BARNABA na Marioo. Sababu ni mwimbo ambao kaimba vizuri, mashairi yake nayapenda, ujumbe mzuri, halafu una historia kwangu. Ule mziki nikiusikia kuna kitu unanikumbusha. Kwa hiyo ni mwimbo ambao naupenda na nikiusikiliza ule wimbo lazima nilie. Yeah. Nalia kwa sababu kuna vitu unanikumbusha alafu nalia sana. Sababu ni katika vitu vyangu na watoto wangu.
Ni katika maisha
Si unajua BARNABA, ni hivyo, sitaki kuzungumzia hivyo vitu, lakini ndo nakwambia tu kwamba nalia kwa sababu na vitu vyangu mwenyewe nakumbuka, nalia. Nikisikiza tu ile nyimbo nalia, yani nalia sana. Yani sio kama nalia kwa kuhuzunika, nalia kwa furaha. Yeah, sababu ni nyimbo ambayo naipenda, mashairi yake mazuri na aliyeimba nampenda. Kwa hiyo ndio maana nikisikiliza ile nyimbo nalia.
gusa moyoni.
Unanigusa sana tena, sana.
Hii inatukumbusha nini wasanii pia katika kufikisha ujumbe? Wewe ni mama muda mrefu, unaweza kuwakumbusha pia wasanii katika utunzi wao. Enzi hizi tulikuwa tunapata nyimbo ambazo zina ujumbe sana, lakini sasa hivi mapenzi yamekuwa ni mengi sana, watu wanatamka mpaka maneno ya wazi kabisa. Wewe ni mama na kwa kweli unaweza ukafikisha ujumbe kama msanii pia kuwakumbusha.
Bwana, shauri zao. Hii dunia sasa hivi kila mtu anapambana mwenyewe anavyojua yeye mwenyewe. Unaelewa? Kuna watu wanafanya mambo ya ajabu. Kila mtu anajua mwenyewe anavyoishi katika hii dunia. Sasa huwezi kumpangia mtu. Wache wafanye wenyewe wanavyotaka kusikia kufanya, wache wafanye. Lakini nikimwona mtoto wangu anafanya kitu kibaya, nitamuita mwanangu njoo hiki na hiki. Sababu unaweza kumfuata mtoto mwenzio ukamwambia akakuona wewe mchawi, akakuona wewe mjinga, akakuona wewe mpumbavu, akakuona mama vipi huyu kapagawa au umenielewa eh? Kwa hiyo waache tu wafanye wanavyojisikia wao kufanya. Sababu kila mtu tayari ana familia yake, ana mzazi wake. Akimwona mwanae anakosea atamuita, atamwambia. Umenielewa eh? Kwa hiyo mimi nawapongeza tu na nyimbo zao ni nzuri na nazipenda.
Ila wajitahidi tu kuendelea kutupa vitu vizuri.
Wajitahidi kutoka vitu vizuri na wafurahia, nasikiliza mziki, nacheza nikisikia. Nasikiza mziki sana, mimi napenda sana mziki na napenda kucheza na najua kucheza.
Kwa hivyo yani package nzima umekamilika.
Kwa hiyo napenda mziki. Kwa hiyo waimbe tu wanavyojisikia wao wenyewe kuimba. Kwa hiyo hao watakao wasikiza mashabiki zao sasa ndio watakao wajaji. Lakini mimi siimbi wala siwezi.
Kwa hiyo Mama Kimbo unaimba?
Sauti yenyewe isiosikia kama ya kiume inaweza kuimba mimi. Niache kwa heri nda zangu.